Naam, karibu kwenye sehemu ya Vijimambo asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na kukawa na kisa kimoja ambacho kilitokea eneo la Narok mjini. Narok mjini kuna jamaa mmoja ambaye alioa na amekaa na mke wake miaka kadhaa, si miaka nyingi sana. Na kile ambacho kilifanyika ni kwamba alienda akaoa mke kule ushago na akamwacha kule ushago. Kwa hivyo ikafika wakati mke wake akasema, huko town sijaifika, si wacha twende, maana ni wako kwao waliko huko kule ushago kwao. Kwa hivyo akaja na mume wake anafanya kazi kule Narok. Kwa hivyo akaenda, na alipofika kwa jamaa, of course jamaa ni director, akakuja na mke akakuja kwa nyumba. Alipofika since aje sasa hivi ni 2 weeks, maana alikuwa amekuja like probably 2 weeks or 2.5 weeks, ako karibu kurudi nyumbani. La ajabu ni kwamba mmewe hajaimpeleka ati watoke naye waende nje, hata atoke since afike, alifika tu kwa nyumba, yupo amekaa hapo weekend mbili, hakuna, hajaipelekwa anywhere, hajawahi, ako tu kwa nyumba. Kwa hivyo mama ameangalia akashindwa, anamwambia si unipe angalau nitembeze huku Narok, nijue Narok si kubwa sana. Mama anamwambia wacha, unajua niko na shughuli mingi oh. Hata weekend akiwa nyumbani hataki kutoka naye, akitoka anamwambia acha nikimbie hapa narudi. Huwa hatoki naye mpaka mke wake akakaa akavumilia, ameona imezidi, akamwambia mume wangu, niambie ukweli, mbona kwani unipendi ama ni kuna mtu hutaki anione tukitembea na wewe? Kwa hivyo naam, ikifikia hapo sasa swali ni tabia mbaya. Sijui kama ni kutompenda ama kuna kitu anaficha, lakini ni tabia mbaya kufika mahali ni kana kwamba hujivunii mke, ni kana kwamba unataka tu ni mke wakaa kule mashinani ushago. Really? Ulimwoa tu akaa mashambani, wewe unakaa mjini, wewe ndio unajipara. Lakini ni vema kwa mwanaume ufike mahali wakati unapofanya uamuzi, fanya uamuzi ukijua ulisema for better for worse. Maana mambo kama haya ndio mwishowe hufika mahali yanasababisha talaka, na talaka Mungu anaichukia sana. Kwa hivyo ni vema kama umetangaza, kama umeamua, tangaza msimamo, kuwa mwaminifu. Unless basi ungeoa, ungeacha. Ulilazimishwa? Hapana. Ni wewe mwenyewe ulijiamulia, ndio. Haya, kakana, jivunie yeye, au sio? Ni tabia chwara kufika mahali, maana vitu ambavyo mke wake anashuku ni viwili, aidha hunipendi ama kuna mtu hutaki aone tutembee na wewe, hutaki kutangaza msimamo, una ukora ukora. Na of course nafikiria jibu liko kwa majibu, kuna jibu moja kati ya mawili iko right. Je, wewe unafikiriaje? Ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo nasema hiyo ni tabia chwara. Ni vema tuwe waaminifu kwa ndoa zetu, maana jambo hilo la talaka lamchukiza Mungu sana. Haya, wachana na tabia chwara. VMM kipenda Victor Mandala. Hakikisha kwamba umesubscribe pale. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM. Najiuliza hata wewe ungekuwa huyo mke wake ungefanyaje? Ndio huyo mtu ambaye amefika mahali ambapo hataki, ni kama hajivunii wewe. Ukiwa yeye ni mke wake, what will you do? Utachukua hatua gani? Maana pia unapenda mume wako ama unapenda ndoa yako. Haya, tafakari zaidi. Nafikiria anaweza kataa kutembea naye kwa nini? Anavaa vibaya, si amnunulie nguo. Anakaa sura mbaya, si yeye ndiye alimchagua. Tafakari, sijui, lakini basi tafakari zaidi. Sema sana nami pale, Mungu akutende wema. Shalom and God bless you. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Bye bye. Subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako kabla nisahau. Kwa hivyo iwapo uko pale mara yako ya kwanza, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako hapa pia nijuze angalikuwa ni wewe ungedu, alafu itakuwa vyema. Kwa hivyo subscribe. God bless you. Share ujumbe huu kote kokote. Na kama una hiyo tabia chwara, tunasema kwenye Vijimambo, tabia chwara hapana taka. Penda jamii yako.